Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Basi tunamshukuru Mungu katika ushirika huu wa Africa Repent. Kila mmoja anakaribishwa. Zaidi ya yote sisi ambao tuko hapa katika ushirika, acha tuamini, tuombe na tuendelee sawasawa na mapenzi yake Mungu. E Mungu Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, Mungu unayekaa katika kiti chako cha enzi na mkono wako wa kuume ni Yesu Kristo mwanawe wa pekee Bwana. Mungu, tunakulilia na tunakuita Bwana katika ushirika huu Bwana, tunakuita Bwana hata kwa wale ambao wanasikia kupitia chombo hichi, Mtakatifu wa Israeli. Naomba Mungu kupitia Roho wako aliye mtakatifu Bwana akapate kutufunza, akapate kutuongoza, akapate kutuonyesha Bwana ni kipi Bwana ambacho kinatuzuia katika lango la kutokuamini Bwana. Mungu naomba nenda ukavunje, nenda ukaondoe, nenda ukaharibu kila mpangilio, kila sauti ya ibilisi shetani ambayo inazuia tusipokee neno lako Bwana. Nenda ukavunje kila aina Bwana ya kutokuamini Bwana. Nenda ukavunje Bwana kila ufu katika dhambi, Mtakatifu wa Israeli. Nenda ukauishe Bwana nafsi zetu kupitia neno lako Mtakatifu wa Israeli. Naomba Bwana nenda ukatawale, nenda ukatupatie kuelewa neno lako, maana ni kupitia kuelewa neno lako tunapata ufunuo wa kila ambacho Bwana tunafaa tukipokee na kupokea imani kutoka kwako na kupokea toba, kupokea huzuni ya kiungu Bwana, na kugeuzwa kutoka kwa yale maovu na kuamini kile ambacho umetufanyia kupitia Kristo Yesu Bwana. Mungu nakuomba nenda uvivie somo hili, nenda uvivie Bwana mahubiri haya, nenda uvivie Bwana mafundisho haya, maana inakupendeza Bwana tuelewe moyo wako, na ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tumeomba hata tukiamini. Amen.
Amen.
Ulikuwa na swali? Acha tuangalie kitabu cha Warumi, Warumi 5, Warumi 5 mstari wa 12.
Warumi 5 mstari wa 12. Kwa hiyo kama vile dhambi ilivyoingia ulimwenguni kupitia kwa mtu mmoja, na kupitia dhambi hii mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Ya, rejelea tena tafadhali.
Kwa hiyo kama vile dhambi ilivyoingia ulimwenguni kupitia kwa mtu mmoja, kupitia dhambi hii mauti ikafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Ya, ukisoma maandiko Mungu anaonyesha mwanzo wa dhambi kuingia katika ulimwengu. Mwanzo wa dhambi kuingia katika ulimwengu. Mungu akiwa mbinguni anaangalia ulimwengu na anaona mtu mmoja ambaye ni Adam. So Mungu anapomwangalia Adam anasema kwa huyu mtu mmoja ambaye ni Adam, dhambi imeingia katika moyo wa mwanadamu. So Mungu akiangalia ulimwengu, Mungu mtu wa kwanza anamuona Adam. Akimuona Adam, alafu Mungu anaangalia ulimwengu wote. So ulimwengu wote uko chini ya Adam. Wanadamu wote si bora zaidi ya Adam. Dhambi imeingia kwa Adam. Na sasa Mungu anasema kwa sababu dhambi imeingia kwa Adam, kupitia Adam dhambi imeingia katika ulimwengu. Ulimwengu ni moyo wako. Ulimwengu ni moyo wako. So somo hili waweza andika ulimwengu ni sawa, waweza liandika ulimwengu. Ulimwengu ni nani? Sana sana umekuwa ukisikia ulimwengu, ulimwengu, dhambi imeingia katika ulimwengu. Waichukuliaje? Nisichukulie ni somo tu. Ulimwengu afaa nichukulie sensitive katika moyo wangu na katika dhamira zako. Ujue Mungu akisema ulimwengu anasema wewe. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni. So Mungu anasema kwa hiyo kama kwa mtu mmoja ambaye ni Adam, dhambi iliingia kwa Sam. So Mungu anasema kwa mtu mmoja ambaye ni Adam, dhambi iliingia kwa Sam. So Sam akawa na dhambi kwa sababu ya mtu mmoja ambaye ni Adam. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia kwa
Maithia.
Maithia. So ulimwengu ni jina lako. Mahali Mungu anasema ulimwengu ni wewe. So nisisome hino kama kitu ambacho iko mbali sana. Nisisome kama ulimwengu venye nafikiria katika map. Mungu anataka nione ulimwengu ni nani? Ulimwengu ni wewe. Huyu mtu mmoja ni nani? Mtu mmoja ni Adam. So Mungu anasema kupitia Adam dhambi iliingia kwa Sam.
Dhambi iliingia kwa Ann, dhambi iliingia kwa Juma, dhambi iliingia kwa Mpendwa na wengine wale. So hapo kwa mtu mmoja inafaa usome Adam. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja, kwa hiyo kama kwa Adam, dhambi iliingia kwa ulimwengu. Ulimwengu personal ni wewe. Ulimwengu personal ni mimi. So mimi nilifanyikaje mwenye dhambi? Mungu ananiambia kwa kitabu chake kwamba mimi siwezi kaa nikaanza kufikiria venye nimefanyika mwenye dhambi. Lazima nirudi kwa venye Mungu ameniandikia ili nisome, niamini, nijue jinsi nilivyofanyika mwenye dhambi, na wewe pia. So wahitaji Biblia, na moment ukiwa na Biblia inafaa uamini kwamba haujui chochote ila Mungu akufundisha kupitia neno. Mungu ndo akwambie jinsi ulivyofanyika mwenye dhambi, mimi na wewe. So nikitaka kujua vile nilivyofanyika mwenye dhambi, ukitaka kujua venye ulivyofanyika mwenye dhambi, inafaa uje kwa neno la Mungu na uamini 100% venye Mungu anakwambia. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja Adam, dhambi iliingia kwako, dhambi iliingia kwangu. Ulifanyika vipi mwenye dhambi? Kupitia mtu mmoja ambaye ni Adam. Hivyo ndo Mungu anasema. Na dhambi ilipoingia, nini ilikuwa inafata dhambi? Nini ilikuwa inafata dhambi? Mauti. Mauti ilikuwa inafata dhambi. So dhambi ilipoingia, dhambi iliingia na mauti. Dhambi ilipoingia, dhambi iliingia na mauti. Mauti ni evidence ama mauti ni ushahidi kwamba dhambi iko katika dunia ama dhambi imeingia katika moyo wa mwanadamu. Mauti, mwanadamu leo akifa ni ishara kwamba nini iliingia kwa ulimwengu? Dhambi iliingia kwa ulimwengu. So leo tukisikia fulani amekufa, fulani ametuacha, fulani ameondoka, hii yote ni evidence, ni ushahidi kwamba ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wangu kuna mbegu ya dhambi. Dhambi iliingia na Adam, mauti ikaingia. Leo tukiona watu wanakufa ni ishara ya kwamba watu walipokea dhambi kutoka kwa baba anaitwa nani? Anaitwa Adam. So sihitaji kuwa na kutokuamini katika sehemu hiyo, kwa sababu amini watu wanakufa. Basi yafaa uamini dhambi iliingia kwa ulimwengu. Basi nafaa uamini na niamini kupitia mtu mmoja ndio dhambi iliingia katika moyo wako na moyo wangu. So ulimwengu ni wewe, ulimwengu ni mimi, ulimwengu ni nafasi yako na ulimwengu ni nafasi yangu. Hivyo ndo Mungu anasema. Na ushahidi wa hiyo ni mauti, venye watu wanakufa. Ukisoma sehemu ya mwisho, mauti ikapitia
Na kupitia dhambi hii mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
na kupitia dhambi hii ya Adam, mauti ikawafikia watu wote.
Dhambi hii.
Mauti imefikia watu wote kwa sababu kuna dhambi nyuma imefikia mwanadamu. Hapa kila mtu amepoteza mtu, aidha katika familia, aidha babu, aidha nyanya. Hii yote Mungu anasema mauti ikawafikia wote. Mauti ikatawala kutoka kwa Adam, mauti ikawa yatawala, aidha ndugu, aidha shangazi, aidha mke, aidha mume, aidha mtoto, aidha rafiki. Lazima kuna katika familia mmoja wa familia yako amekabiliana na mauti. Sio ni ishara ya kwamba Mungu anasema katika neno lake, dhambi ilipoingia mauti ikawafikia wote, kwa sababu wote, anamalizia akisema kwa sababu wote wametenda dhambi. Mtu mmoja ndo ameanza, lakini Mungu anasema wote. Juma, tuko pamoja? Mtu mmoja ndo ameanza, lakini Mungu anasema wote. Akimalizia hii sentence, anamalizia akisema wote wamefanya dhambi. So Mungu tayari amekuhukumu na amenihukumu kupitia ile dhambi ya Adam. So umehukumiwa kupitia dhambi ya Adam. Nimehukumiwa mimi kupitia dhambi ya Adam. Manake mwisho wa sentensi Mungu anasema kwa sababu wote wamefanya dhambi. Ameanza akisema kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni. Ulimwengu ni wewe na mimi. Anamalizia akisema kwa sababu Kupitia dhambi hii
mauti ikawafikia watu wote,
mauti ikawafikia watu wote,
kwa sababu wote wamefanya dhambi.
kwa sababu wote wamefanya dhambi. Ulimwengu. Sivyo ndio ulimwengu ukafa. Hivyo ndio ulimwengu ukahesabiwa dhambi kupitia mtu mmoja ambaye anaitwa Adam. Alipewa amri, akaasi ile amri. Katika kutotii kwa Adam, Mungu akasema basi ulimwengu wote, kwa sababu ulimwengu ulikuwa katika viuno. Ulimwengu uko katika viuno. Wanaume wako katika, watoto wanatoka kwa viuno vya wanaume, watoto. Bibi kazi yake ni kupokea mbegu, mwanaume ndo ako na watoto. Mungu anaweka wanaume kwa watoto. So ulimwengu mzima ulikuwa kwa viuno vya Adamu. Ukisoma Mwanzo 15 mstari wa 4, Mungu anamwambia Abrahamu, mtoto, waweza soma, mtoto atakayekurithi ni Isaka. Isaka ambaye atatoka kwa viuno, kwa viuno. Mwanzo 15 mstari wa 4.
Mwanzo 15 mstari wa 4. Ndipo neno la Bwana likamjia, mtu huyu hatakuwa mrithi wako, bali mwana atakayetoka katika viuno vyako mwenyewe
Bali mwana atakayetoka katika viuno vyako mwenyewe
ndiye atakayekuwa mrithi wako.
ndiye atakayekuwa mrithi wako. So Mungu anamwambia Abraham, Abraham, huyu atakurithi, lakini kuna mtoto nimemweka kwa viuno vyako. Huyu mtoto nimemweka kwa viuno vyako, atatoka, ataingia kwa tumbo ya Sara, alafu ataitwa Isaka. Huyu mtoto yuko kwa viuno, atatoka, ataitwa Isaka. Yeye ndo atakuwa mrithi wako. So watoto wanatoka kwa viuno. So Adam akiwa katika bustani ya Edeni, ulimwengu mzima uko kwa viuno vya nani? Vya Adam. So mimi na wewe tulikuwa ndani ya viuno vya Adam, Adam akiasi. Watu wengine wanasema mimi ningekuwa pale kwa Adam singemsikiza yule mwanamke. Ulikuwa ndani ya Adam na ulimsikiza mwanamke. So tayari wewe umemsikiza mwanamke. Yaani kutokuelewa. Adam akiasi, ulikuwa ndani ya Adam. Adam akifukuzwa katika bustani ya Edeni, ulikuwa ndani ya viuno, ukaikuwa nje ya bustani ya Edeni. Ndio maana Mungu anasema katika Warumi, kwa mtu mmoja ambaye ni Adam, ulikuwa ndani ya Adam. Adam alipoasi, ulimwengu uliasi. Mungu akasema sasa wote wametenda dhambi. So sisi jitoa kwa Adam, wewe jitoa kwa Adam. Wewe ndio ulimwengu, mimi ndio ulimwengu. Na hivyo ndio Mungu anasema, hivyo ndio dhambi iliingia kwa ulimwenguni, kwa sababu Adam aliasi. So wewe ukizaliwa wewe ni muasi tayari. Mimi nikizaliwa mimi ni muasi tayari. Manake Adam akiasi neno la Mungu katika bustani ya Edeni, wewe uliasi pia. Mimi niliasi kwa sababu tulikuwa ndani ya viuno vya Adam. So mwanadamu akizaliwa ni muasi katika asili, hawezi kutenda mema, hawezi kutembea katika utakatifu wa amri za Mungu, hawezi katika ile asili yake, hawezi na hawezi na hawezi, kwa sababu yeye ni ulimwengu na dhambi imeingia kwa ulimwengu kupitia Adam. Ulimwengu tayari umeasi. Hapo ndio Mungu anataka uelewe, uondoe kila kitu ambayo inaitwa haki yako ya kibinafsi, self righteousness, iwekwe kando kabisa, kwa sababu hauwezi kupata wokovu wa kibibilia kama hauoni haya, kama huoni wewe ni ulimwengu, kama huoni wewe ni muasi tangu mwanzo, tangu bustani mwa Edeni, tangu mwanzo wa hichi kitabu wewe ni muasi, mwanadamu ni muasi, tangu Genesis mpaka Revelation mwanadamu ni muasi. So ni nini ambacho ni chema changu naweza kukipeleka mbele za Mungu akikubali? Hakuna. Kwa sababu Mungu anasema dhambi iliingia ulimwenguni na wewe ndio huo ulimwengu. Soma Warumi 5 mstari wa 19.
Warumi 5 mstari wa 19. Kwa maana kama vile kwa kutokutii yule mtu mmoja wengi walifanywa wenye dhambi, vivyo hivyo kwa kutii kwa mtu mmoja wengi watafanywa wenye haki.
Rejelea tena sehemu ya A peke yake.
Kwa maana kama vile kwa kutokutii kwa yule mtu mmoja.
Mungu anasema ni mtu mmoja ambaye ni Adam. Mungu akiangalia ulimwengu, anaangalia ulimwengu kupitia huyu Adam. Anaangalia Adam huyu, anasema kwa kutotii kwa Adam, mtu mmoja,
Wengi walifanywa wenye dhambi.
Hesabu ya Mungu sasa anasema wengi. Ona hesabu ya Mungu. Ulimwengu mzima Mungu anaangalia Adam, anasema wewe uliasi. Kwa nini Mungu anaangalia Adam kupitia ulimwengu? Ulimwengu ulikuwa kwa Adam. Adam na ulimwengu ni kitu kimoja, kwa sababu ulimwengu ulikuwa ndani ya Adam. So Mungu akisema Adam umeasi, Mungu apoint vitu viwili tofauti, kwa sababu ulimwengu world ulikuwa ndani ya Adam. So Adam akisimama, ulimwengu uko ndani ya Adam, kitu kimoja. Mungu anasema Adam umeasi na ulimwengu ndani yako pia umeasi. Hiyo ndio inakuwa hukumu ambayo Mungu ameitoa kwa ulimwengu. Ulimwengu ni wewe. Ulimwengu ni wewe. Hapo ndipo wewe ulipokea dhambi kupitia Adam, asema Bwana, na ukawa mwenye dhambi machoni pa Bwana. Hata ufanye nini, hata uzunguke wapi, ukisimama mbele ya Mungu, Mungu anakuangalia hivi. Anakuona wewe ni ule wa Adamu. Wewe umetoka kwa viuno vya Adam wa kwanza. Mungu anasema wewe ni mwenye dhambi. Hata uende ufanye nini, uzunguke huko, Mungu ukija mbele za Mungu, Mungu anakuangalia, anasema mtu mmoja aliasi, ulikuwa ndani yake. Kama bado uko ndani yake, hakuna chochote unaweza kufanya ukachange chochote kile kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yafaa uangalie ulimwengu ni nani. Angalia ulimwengu ni nani tafadhali, kwa sababu somo hili Mungu anasisitiza, anataka aongee na wewe, aongee na mimi kuhusiana na ulimwengu. Yaani ingie vizuri, ulimwengu ni nani huu. So hivyo ndio mwanadamu aliyehesabiwa dhambi, na mwanadamu alipotoka sasa, hiyo ni dhambi ambayo mwanadamu anarithi. Tunairithi hiyo dhambi tangu tumboni. Tukiangalia Zaburi 51 mstari wa 5, unaweza soma tafadhali. Ulimwengu. Ndio maana mtoto akipatikana tu, mbegu ikipatikana hivi, si yule mtoto amekuwa miezi mitatu. Yule mtoto anapoingia, mtoto akitoka kwa kiuno cha mwanaume, akiingia tu katika tumbo hivi, ama yai na mbegu ya kiume zikipatana tu hivi, huyu mtoto tayari ni mwenye dhambi. Si eti mwezi mitatu, si mwezi mmoja, si siku moja, mbegu ya mwanaume inapotoka tu, sperm inapotoka ikipatana na yai, huyu mtoto tayari ni mwenye dhambi. Kwa nini mwenye dhambi? Ino sperm, ino mbegu tayari ina dhambi. Sperm ina dhambi. Hiyo mbegu ya kiume tayari sitoka kwa viuno, hii tayari ina dhambi. So huyu mtoto akianza kutoka, si eti ametoka ametenda, akiwa bado ni sperm, mimi bado nikiwa sperm, mimi bado nikiwa mbegu ya kiume kwa babangu, mimi hapo ni mwenye dhambi. Sperm inaweza kufanya nini? Inaweza kupigana, inaweza tukana, haiwezi kufanya chochote. Inamaanisha kwamba ulimwengu ulifanyika mwenye dhambi wakati Adam aliasi neno la Mungu bila mwanadamu kufanya chochote. Iko katika maandiko, tutasoma Zaburi 51 mstari wa 5.
Zaburi 51 mstari wa 5. Hakika mimi nilizaliwa mwenye dhambi, mwenye dhambi tangu nilipotungwa mimba kwa mama yangu.
Ya, rejelea tena tafadhali.
Hakika mimi nilizaliwa mwenye dhambi, mwenye dhambi tangu nilipotungwa mimba kwa mama yangu.
Mwenye dhambi tangu nilipotungwa. Si mwenye dhambi nilipokaa miezi mitatu. Mwenye dhambi tangu nilipotungwa. Kutungwa inamaanisha ile wakati mimba imeingia tu pa, anasema hapo ndio mimi ni mwenye dhambi. Kutungwa, mimba inapoingia, hapo ndio mwenye dhambi. Ya kimombo inatumia neno lingine, inasema conceived. Conceived ni wakati mama amepokea tu, wakati yai limekutana na sperm, yamekutana tu pa, anasema hapo ndio nimefanyika mwenye dhambi. Sperm haina mikono, sperm haina mawazo. Sawa sawa. Ya kizungu inasema behold, I was shapen in iniquity and in sin did my mother conceived me. So wewe ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi, tukiwa hali tangu viunoni mwa baba yetu, tukiwa hali ni mbegu ya kiume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So hii ndio total depravity. Huu ndio uovu na upotovu wa asili ya mwanadamu katika ukamilifu. So Tukisonga mbele kuhusiana na matendo sasa ya mwanadamu, Zaburi, samahani, tuangalie kitabu cha Marko, Marko 7, kwa sababu ulimwengu ni wewe na ulimwengu uko na dhambi. Ulimwengu utaanza kutoa matendo maovu. Matendo maovu yataanza kuonekana, tabia mbaya zitaanza kuonekana. Kwa nini tabia mbaya zinaonekana? Ni kwa sababu kuna mbegu mbaya katika moyo. Sasa hiyo mbegu mbaya inazaa matendo mabaya. Unaweza kusoma tafadhali Marko 7 mstari wa 21.
Marko Mtakatifu 7 mstari wa 21. Kwa maana kutoka ndani ya moyo wa mtu hutoka mawazo mabaya,
Kutoka ndani ya moyo. Mungu anasema shida iko wapi? Shida iko kwa moyo. Anasema kutoka ndani ya moyo wa mtu. Moyo wa mtu ni mtu gani? Huyu ni mtu ambaye ni ulimwengu, ambaye amepokea dhambi kupitia baba anaitwa Adam. Huyu mtu ni yule ambaye amezaliwa katika dhambi akiwa sperm, akiwa mbegu ya kiume, ni dhambi, bado ni dhambi. Sawa sawa, akiwa tumboni bado ni mwenye dhambi. Sasa akipata neema ya kutoka, Mungu anasema katika huo moyo tayari umeoza. Sasa kwa sababu moyo ni mbaya, matendo yatakuwa mabaya automatically. Ndio hayo, ndani ya mioyo ya mtu hutoka mawazo mabaya. Kwa nini ana mawazo mabaya? Ni kwa sababu ndani ya moyo kuna mbegu ya dhambi alipokea kupitia baba anaitwa Adam. Sasa mawazo mabaya naturally yanaonekana. Ulilazimishwa kuingia kwa dhambi. Ulilazimishwa kuingia kwa dhambi kwa sababu ya Adam. So ukizaliwa tu kwa lazima, we ni mwenye dhambi. So hauna choice. Sina choice. Ndio maana mawazo mabaya unayaona. Next.
uasherati,
Uasherati unaonekana kwa nini? Sasa tabia ya mtu ambaye uko na mbegu ya dhambi, uasherati unaanza kuonekana. Uasherati wezagana ni maisha ya anasa. Maisha ya anasa. Mtoto ambaye yuko katika mawazo mabaya kufikiria, mawazo mabaya ni kitu wapanga. Mawazo mabaya ni kitu napanga. Ya napanga kwenda nika mfano wako watu wanachafua pale mahali, napanga. Wale watu watatoka saa ngapi niende nichafue pale mahali. Huyu mtu anapanga. Hayo ndio mawazo mabaya Mungu anayoongelea. Na anaenda na anayatimiza mawazo mabaya. Nataka nikaibe kitu pale, kuna mtu nangoja atoke. So niko na mawazo mabaya. Huyu mtu ni muovu katika moyo wake kwa sababu yuko na mbegu ya dhambi katika moyo. Na hiyo mbegu ya dhambi amepokea kutoka baba, amepokea kwa baba ambaye anaitwa Adamu. So katika asili yake matunda yake atakuwa mabaya, mawazo yake atakuwa mabaya, mawazo yake atakuwa hayana Mungu ndani yake. Yaani mwanamume atakuwa tu anafikiria kuzini. Nini inamfanya fikirie kuzini? Maandiko anasema, Mungu ananifundisha na kufundisha kwamba ni kwa sababu moyo wa huyu mtu amepokea dhambi kutoka kwa Adam, na kwa sababu ndani ya moyo iko na dhambi, mawazo yake yanakuwa mabaya. Matunda, mtu unajulikana kwa matunda yake. Dhambi ikiwa kwa moyo, utakuwa unaangalia wanawake, waangalia wanaume, wasikia tu lale nao. Hii tabia yangu, kwa nini niko na tabia hii? Shida ni ndani ya moyo uko na mbegu ya dhambi. We ni ulimwengu, mimi ni ulimwengu, niko na hiyo mbegu ya dhambi. Sawa sawa. Gari ili iende lazima kuwe na petroli ama diesel. Gari haiwezi enda kama hakuna diesel. So Mungu anasema dhambi ikiwa kwa moyo, moyo ni sawa na engine. Dhambi ikiwa kwa moyo itakudrive kwa usherati. Hata ujizuie vipi, itakudrive katika usherati. Kwa sababu gani? Ndani kuna mbegu ya dhambi, kuna fuel, kuna oil, kuna petroli ambayo itaongoza hiyo gari. Na ukiwa na roho wa Mungu utaongozwa katika kutenda mema, utaongozwa katika kuishi maisha matakatifu, utaongozwa katika haki, kwa sababu roho wa Mungu atakuwa anakuinfluence, anakusukuma utende mema. So kwa nini watu wanatenda mabaya? Ni kwa sababu ndani ya moyo kuna dhambi ya Adamu. Yeah. Endelea. Usherati, uasherati, wizi unatoka kwa moyo.
wizi, uuaji,
Marko 7 mstari wa 21. Uaji unatoka kwa moyo.
uzinzi,
Uzinzi unatoka kwa moyo. Ndio maana uzinzi umejaa ulimwenguni. Ulimwengu kuna uzinzi, si ndio? Si kuna watu wako na dhambi ndani ya moyo wao, ndio maana tunaona uzinzi ulimwenguni.
Tamaa mbaya,
Tamaa mbaya ziko, uovu uko, udanganyifu uko, ufisadi uko, wivu uko katika ulimwengu.
uovu, udanganyifu, ufisadi, wivu,
Ni kwa sababu dhambi iliingia katika ulimwengu kupitia baba mmoja ambaye anaitwa Adam.
matukano,
Matukano yanaonekana kwa watu. Kwanza Mombasa, kila watu wengi sana hawajali, ni matukano tu, matukano tu, ni matukano tu. Mungu anaonyesha kwa nini kuna matukano katika ulimwengu. Mungu anakuambia nenda kwa Warumi 5 mstari wa 12, ni dhambi ilitoka kwa Adam ikaingia kwa ulimwengu, ndio maana matunda ya hayo yanaonekana, matunda ya dhambi yanaonekana. Matukano,
kiburi
kiburi kinaonekana kwa ulimwengu na upumbavu unaonekana kwa ulimwengu, kwa sababu kuna dhambi iliingia kwa ulimwengu.
na upumbavu. Maovu haya yote hutoka ndani ya mtu,
Maovu haya yote, Mungu anasema huo uchafu wote unatoka ndani ya moyo wa mtu,
nayo ndiyo yamtiayo mtu najisi.
na hayo maovu ndo anafanya mtu asiwe mtakatifu. Hayo maovu yanafanya mtu asiwe mtakatifu. Usherati inafanya mtu asiwe mtakatifu. Kiburi inafanya mtu asiwe mtakatifu. Upumbavu inafanya mtu asiwe mtakatifu. Uwizi inafanya mtu asiwe mtakatifu. Elewa tafadhali, si nimeokoka lakini niko kwa ulevi kidogo, niko kwa uwizi kidogo. Mungu anasema huo ulevi, huo uwizi ndio unafanya mtu asiwe mtakatifu. So hauwezi kusema nimeokoka na niko kwa usherati kidogo. Mungu anasema huo usherati ndio unakufanya usiwe mtakatifu. Hayo yote hutoka ndani ya moyo wa mwanadamu. Maovu hayo yote hutoka ndani ya mwanadamu, na hayo maovu ndio anamfanya mtu awe najis. Najis inamaanisha unclean kwa kimombo. Najis inamaanisha kitu ambacho ni kichafu, ni filth, kitu ambacho si kitakatifu. Natumai hiyo point Mungu ameiweka vizuri zaidi. Hayo matendo ndio anafanya mtu asiwe mtakatifu kwa sababu yanatoka kwa moyo. So hauwezi kutoa hayo matendo na unaamini umeokoka ndani ya Kristo Yesu, wewe ni mtakatifu. Wewe si mtakatifu kama uko na hayo matendo. Lifestyle kuendelea, kuendelea, kuendelea. Yanapenda Biblia kwa sababu Biblia yaika kipimo straight. Azingine kuna watu huko nyuma, ama wewe sijui ni nani mwingine anasema mimi naamini nimeokoka, mimi ni mtakatifu. Lakini kuna katabia, kunayo matunda, ni maisha yake, lifestyle. Lifestyle inamaanisha ni kitu unafanya kila siku, yaani ni tabia yako, na unapata yuko katika hayo matunda kama usherati. Anasema hauwezi ishi bila usherati, licha kuwa tumeokoka ndani ya Kristo Yesu, lakini watakatifu, lakini hauwezi ishi, lazima utaanguka anguka. Daudi alianguka. Lakini kuna kitu inafaa uelewe mpendwa. Neno la Mungu linaweka kila kitu clear. Neno la Mungu linasema usherati ama uzinzi, Mungu anasema yote ambaye anafanya haya, Mungu anasema si mtakatifu. Huo ni uchafu, lifestyle. Haimaanishi haezi gafilika. Daudi aligafilika mara moja, lakini haikuwa tabia ya Daudi, haikuwa lifestyle yake, haikuwa mtindo wa maisha ya Daudi. So nikijiona niko nayo matunda kama maisha, lifestyle, yafaa nijue sina wokovu wa kibibilia na si mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda Biblia sana kwa sababu huwa inanyorosha mwanadamu, inatunyorosha mali shetani anataka kutudanganya. So kama hayo matunda hapo ni lifestyle yako, Mungu anasema haya ndio anakufanya uwe najisi, yani uwe kitu kichafu na usiwe mtakatifu. So mwanadamu akizaliwa si mtakatifu, ni mchafu 100% kwa sababu ya Adam. Kwa sababu ya Adam. Na si Adam tu. Mungu anasema sasa haya matendo yako pia uko responsible na niko responsible. Mara kwanza ni Adam, alafu sasa kwa sababu Adam ndo amekuingiza, alafu wewe ukayasherekea, mimi nikayasherekea. Anasema kwa haya matendo yako pia nitakuhukumu. Kwa haya matendo yako nitakulipa sawasawa na vile ulivyotenda. Juma, tuko pamoja? So uko responsible. Uko responsible kwa matendo yako na uko responsible kwa ile dhambi ya Adamu. So tunapewa two responsibilities, tunapewa kazi mbili. Dhambi ya kwanza ni ya Adam, utahukumiwa nayo, na dhambi ya pili ama uovu ni yale umeyatenda, yale nimeyatenda, na hayo Mungu anasema pia nitakuhukumu nayo. Mungu akaupenda ulimwengu. Ulimwengu ni nani? Wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akaupenda. Na ni hali gani ambayo Mungu anapenda ulimwengu? Ni katika jinsi ulimwengu ulikuwa katika hali gani mpaka kiasi ya kwamba Mungu akaupenda. Nakumbuka Mungu akihubiri kuhusiana na Mephibosheth. Mephibosheth alikuwa mlemavu, alikuwa mbali, sehemu inaitwa Lodiba. Lodiba inamaanisha hakuna neno la mfalme, no word, hakuna neno. Lakini mfalme aliposikiza ndani ya moyo Mungu akimwongelesha mfalme, Mungu kwa upendo wa Mephibosheth, neno likatoka kwa mfalme kwa Mungu likaenda mpaka Lodiba. Na mahali hakuna neno kukawa na neno. Na Mephibosheth akatolewa sehemu ya dhiki kabisa, akaletwa Yerusalemu, mahali ambapo kuna jina la Mungu na hekalu la Bwana. So Mungu alipokuona, alikuona kama Mephibosheth, mlemavu. Mimi na wewe walemavu miguu yote, hatuna baba, hatuna mama, yatima kama Mephibosheth. Watu ambao Mungu asiponyosha mkono wao wake watakufa tu na wataangamia. So katika hiyo hali ndio Mungu akakupenda. Shida ni mwanadamu asipojua ile hali yake, itakuwa ngumu sana kuingia katika hali ya Mungu ambayo Mungu anataka muingize katika hali yake. So paka ujue hali yako, na hali yako ni hiyo Mungu ameiweka na ameiweka kwangu na kwako. Miserable wrecked. Na maisha hakuna chochote kinaweza toka kwako. Ni kama meli. Meli ambayo inaitwa Titanic ilizama mahali deep sana. Hata hawakushughulika kuitoa. Hawakushughulika kuitoa kwa sababu kuitoa ni expensive zaidi. Na wanatoa nini? Wanatoa mabati yaliyoshika kutu. Nadhani waelewa. Meli ikizama deep kabisa, wanafanya cost kutoa ile meli. Sasa hii hata imeoza. Sasa tuenda itoa, hiyo cost ya kuitoa ni gharama kubwa sana, ndio inaitwa wrecked. Wrecked. Kitu ambacho akisocha ikae tu. So mwanadamu ni hivyo. Mwanadamu ni hivyo. So hapo ukiwa hivyo ndio Mungu anakupenda. John 3:16
Yohana Mtakatifu 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
mpaka hapo. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Ulimwengu ni nani? Ulimwengu ni Sam. Yes, wewe. Ulimwengu ni wewe. So tumesoma Warumi 5 mstari 12. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia kwa ulimwengu. So John 3:16 Mungu anasema sasa ameupenda ulimwengu. Nini imeingia kwa ulimwengu? Romans 5:12. Nini imeingia katika ulimwengu? Dhambi. Kwa maana kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia kwa ulimwengu. Romans 5:12. Dhambi iliingia kwa ulimwengu. Ulimwengu ni wewe, alafu Mungu anasema ameupenda ulimwengu. Mahali dhambi iliingia, Mungu amependa hapo mahali. Usitofautishe hizo mbili. Mungu anataka uziconnect kwa uwezo wa Roho wa Mungu kupitia neno lake. Uziconnect Romans 5:12. Kwa mtu mmoja ambaye ni Adam, weza kushikanisha zote. Unaweza soma Romans 5:12.
Warumi 5:12. Kwa maana kama kwa hiyo kama vile dhambi ilivyoingia ulimwenguni
Dhambi iliingia ulimwenguni. Ulimwengu ni wewe. Mahali dhambi iliingia ni katika ulimwengu, ni moyo wako. Next.
kupitia kwa mtu mmoja.
Mpaka hapo. Dhambi iliingia ulimwenguni. Tuangalie ulimwengu kwanza, tuwe makini. Dhambi iliingia ulimwenguni, kwa ulimwenguni. Acha tusome John sasa 3:16.
Yohana Mtakatifu 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
Mpaka hapo. Mungu aliupenda, Juma tuko pamoja? Ulimwengu.
Romans inasema dhambi iliingia ulimwenguni. Alafu Mungu anasema sasa ameupenda ulimwengu. Mahali dhambi iliingia, Mungu amempenda huyo mtu akiwa na hiyo dhambi yake. Hivyo ndo Mungu anasema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah. Ukiwa na hiyo dhambi ndio Mungu alikupenda. Dhambi iliingia ulimwenguni, yes, na Mungu akasema nimeupenda huo ulimwengu. Ulimwengu ukiwa na nini? Ukiwa na dhambi. Hivyo ndio Mungu anasema. Sio shetani anakuambia usijaribu kufanya chochote, usijaribu kujigeuza. Neema iendei watu ambao wanajaribu kujitengeza. Inaendea watu ambao wameona asili yao ni wenye dhambi 100% na wanaenda mbele za Mungu wakitaka rehema kwa Mungu na utiifu katika Injili ya Yesu Kristo. So Mungu alikupenda ukiwa vipi? Ukiwa mzuri? No! Mungu alikupenda wakati dhambi iko kwa moyo wako. Hapo ndo anakupenda. Hakukupenda ukiwa mzuri. Hakukupenda ukijaribu kusoma ama kufanya alikupenda ukiwa na dhambi. So tumeangalia ulimwengu. Acha turegele Warumi 5 mstari 12. Huyu mtu mmoja, mtu sasa unaweza kusoma.
Na kupitia dhambi hii mauti ikawafikia watu wote.
Ianze yote. Warumi 5 mstari 12.
Warumi 5 mstari wa 12. Kwa hiyo kama vile dhambi ilivyoingia ulimwenguni kupitia kwa mtu mmoja.
Ya, tuko na mtu mmoja. Mtu mmoja tumejua ni Adam. Sawa sawa. So Adam ndo alifanya uwe mwenye dhambi na tukaendelea kuzitenda na Mungu akakupenda. Mungu anabadilisha mtu wa pili. Anatoa Adam wa kwanza, anamtoa, alafu Mungu ana replace Adam wa pili. Ambaye Adam wa pili ni nani? Ni Yesu Kristo. Wakorintho tusome, Wakorintho wa kwanza 15. Wakorintho wa kwanza 15, unaweza kusoma mstari wa 45.
Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 45. Kwa hiyo imeandikwa, mtu wa kwanza Adamu alifanyika kiumbe hai.
Kwa hiyo imeandikwa, mtu wa kwanza Mtu wa kwanza Adamu. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 45. Rejelea tena kuanzia mwanzo.
Kwa hiyo imeandikwa, mtu wa kwanza Adamu alifanyika kiumbe hai.
Kwa hiyo imeandikwa, Mtu wa kwanza, the first man Adam, alifanyika kiumbe hai.
Adamu wa mwisho,
Adamu wa mwisho. Maandiko anasema Adamu wa mwisho. Endelea.
yeye ni roho iletayo uzima.
Yeye ni roho iletayo uzima. So 45 tunaona Adamu wawili. Ya kimombo yatumia lugha nyepesi pia inasema the first man Adam. The first man Adam was made a living soul. The last Adam. Last Adam. Last ni yule wa mwisho. Ukisoma 47, ruka tu mpaka 47, Wakorintho wa kwanza 15:47.
Mtu wa kwanza aliumbwa kwa mavumbi ya ardhi.
Mtu wa kwanza aliumbwa kwa mavumbi ya ardhi. Huyu ni yule Adam aliumbwa katika Mwanzo 2 mstari wa 7. Mungu akachukua mavumbi akatengeza mwanadamu, akayapulizia. Huyu ndio yule Adam ambaye alikufanya mwenye dhambi. Huyu ndio yule Adam ambaye kupitia yeye dhambi iliingia kwa ulimwengu ambao ni moyo wako na ni moyo wangu. Endelea.
Mtu wa pili alitoka mbinguni.
Mtu wa pili, mtu wa pili, mtu wa pili alitoka mbinguni. Biblia ya Kimombo inasema hivi. Inasema the first man is of the earth, earthly. The second man is the Lord. Hii inasema Lord. Lord ni Bwana Yesu Kristo. Hii inasema mtu wa pili ni Yesu Kristo kutoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anatoa Adam wa kwanza, anaika Adam wa pili. Ili kwa makini, kwa Adam wa kwanza tumeona nini iliingia kwa ulimwengu? So Mungu anatoa Adam, hatoi ulimwengu, anatoa, anabadilisha Adam. Alafu anaika Adam wa pili ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu kutoka mbinguni.
Ili huyu mwana wa pili, Adamu wa pili, kuna kitu anafaa katika nini? Anafaa toe kwanza katika ulimwengu, alafu aweke katika ulimwengu ambao ni moyo wako na wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tuangalia Adamu wa ulimwengu bado ni ule ulimwengu, Mungu hajabadilisha, lakini kwa Adamu Mungu amefanya nini?
Pili. Ule.
Amebadilisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, acha tuendelee. Tuangalie sasa Yohana 1:29.
Yohana Mtakatifu 1:29.
Kabla Yohana tafadhali, kabla Yohana, acha tuangalie Ezekieli 18 mstari wa 30. Hauwezi kutana na huyu Adamu wa pili. Adamu wa pili hawezi kufanyia chochote 18:30 kama haujatubu. So lazima kuwe na toba. Kwa sababu gani? Mwanadamu lazima atubu. Kuna Adam alikupatia kitu fulani. Kuna Adam wa dhambi alikupatia kitu kwa ulimwengu. So lazima utubu kwa vile vitu vyote vya Adam. Lazima utubu kwa yale yote ambayo yametokana na baba ambaye anaitwa Adam. Lazima kuwe na toba. Na kutubu ni nini? Lazima utubu yale yote ya Adam wa kwanza ndio uweze kupokea yale yote ya Adamu wa pili. So lazima kuwe na toba hapo ndani. Na toba lazima itokane na moyo wako. Toba ni nini? Ezekieli 18 mstari wa 30.
Ezekieli 18 mstari wa 30. Kwa hiyo nyumba ya Israeli, nitawahukumu kila mmoja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi. Tubuni,
Tubuni. Akina nani wanaambiwa tubu sahihi? Ni wewe na mimi. Wale watu ambao kupitia Adamu wa kwanza dhambi imeingia kwa mioyo yao, Mungu anawaambia tubuni matendo yenu maovu, tubuni ile mbegu mliopokea kutoka kwa baba anaitwa Adam, tubuni. Naam, kutubu ni nini?
geukeni kutoka katika makosa yenu yote,
Geukeni kutoka makosa yenu yote. Mungu anasema kutubu ni kugeuka kutoka kwa makosa yote ya ule Adamu wa kwanza, dhambi yake, matendo ya Adamu wa kwanza uliyoyatenda. Ugeuke kutoka kwa hayo yote na uachane nayo. Endelea.
ndipo dhambi haitakuwa anguko lenyu.
Ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Dhambi ni anguko kama hakuna toba. Mstari wa 31 Mungu anasema bado ni toba.
Tupilieni mbali makosa yenu yote,
Yale makosa yako yote umeyafanya ndani ya Adamu wa kwanza, Mungu anasema kabla uingie kwa Adamu wa pili, anakuamuru, ananiamuru niyatupilie mbali. Mungu anasema tupilia mbali makosa yako yote, yatupilie mbali. Endelea.
tupilieni mbali makosa yenu yote mliyatenda,
Tuliyoyatenda inamaanisha ya kale tuliyoyatenda, tuliyatenda tukiwa kwa Adam wa kwanza, tuliyotenda tukiwa katika asili ya mwili, utu wetu wa kale ambao ni wa Adam wa kwanza.
nanyi mpate moyo mpya
Nanyi mupate. Waona? Nanyi mupate. So inamaanisha kuna ule moyo tumeuangalia kutoka kwa Adamu wa kwanza, tunaambiwa tutubu ili tupate moyo mpya kutoka kwa Adamu wa pili na roho mpya kutoka kwa Mungu.
na roho mpya. Kwa nini ufe, nyumba ya Israeli?
Kwa nini ufe, e nyumba ya Israeli? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So toba ndiyo msingi. Toba ni kugeuka kutoka kwa vyote vya Adamu wa kwanza, ile mbegu nimerithi na yale matendo ambayo mimi na wewe tumeyatenda personal. Mungu anakuambia, anakuamuru kwa nguvu ya neno lake, anakuambia ondoka kwa haya yote. So Mungu amebadilisha Adam. Adamu wa pili ni Yesu Kristo. Acha tuangalie sasa Yohana 1. Adamu wa pili anaingia kwa ulimwengu ambaye ni Yesu Kristo. Baada ya toba, kukiri dhambi zako, kuachana nazo, Mungu anatuonyesha ni nini. Yohana 1:29 ni nini anafanyia ulimwengu. So Adamu wa pili sasa. Sawa? Narudi nyuma tena. Adamu wa kwanza alikufanya nini ulimwengu?
Alipatia dhambi.
Aliupatia dhambi na mauti.
Mauti.
Sawa sawa. Adam, na ukapokea hizo zote. So Mungu amebadilisha Adam akakwambia tubu kwa Adam, geuka kutoka kwa Adam. Alafu sasa analeta Adamu wa pili ambaye tumeona anatoka mbinguni ambaye ni Yesu Kristo. Sasa Yesu Kristo anafanyia nini Ulimwengu, ambaye ni wewe na mimi. Yohana 1:29.
Yohana Mtakatifu 1:29. Siku iliyofuata
Siku iliyofuata
Yohana alimwona Yesu akimjia, akasema,
Yohana, tuko pamoja, alimwona Yesu akimjia. Juma, tuko pamoja? Sawa. Yohana alimwona nani akimjia? Yesu. Hapa tuwe makini tafadhali, ili somo lote moyo wa hili somo ni hapa Yohana 1:29. Haya mengine yote kwa uwezo wa Mungu yalikuwa yanazidi kutuonyesha sisi ni akina nani. Alafu sasa msingi wa somo hili liko hapa, so tuwe makini hapa. Anza tena tafadhali.
Yohana Mtakatifu 1 mstari wa 29.
Yes.
Siku iliyofuata Yohana alimwona Yesu akimjia akasema,
Siku iliyofuata Yohana anamuona Yesu akimjia, na Yohana anasema, anamwambia mwanadamu, tazama.
tazama.
Hilo neno kwanza, tazama. Mungu anakuambia tazama, usitazame chochote kile. Usitazame tabia yako, usitazame njia zako, usitazame maisha yako ya kale, usitazame yule Adamu wa kale, usitazame mawazo yako. Yohana anakuambia tazama. Na Yohana ndiye anayekwambia ni mtu ambaye Mungu amemtumia kuwa firstborn wa kila mwanadamu katika ulimwengu huu. Yohana, Mungu ametumia Yohana kuwa firstborn. So Yohana anapomuona Yesu, Mungu anakuambia firstborn ni Yohana. Hakuna mtu mkuu aliyezaliwa na mwanamke isipokuwa nani? Yohana. Angalia Mathayo 11, mwingine Mathayo 11:11. Ujue kwa nini Yohana anaitwa mkuu? Ni kwa sababu Yohana amepewa responsibility ya kukwambia wewe umtazame Yesu Kristo. Mimi nimtazame Yesu Kristo, nisitazame chochote kile. Mathayo 11:11. Haya ni maneno ya Yesu. Unaweza kusoma?
Mathayo 11 mstari wa 11.
Naam.
Amini amini
Yesu anasema amini amini nawaambia watu wa duniani, amini amini.
nawaambia,
Yesu anasema amini amini nawaambia,
miongoni mwa watu waliozaliwa na mwanamke
miongoni mwa watu waliozaliwa na mwanamke.
hajatokea mtu aliye mkuu zaidi ya Yohana Mbatizaji,
Yesu anasema wote waliozaliwa na mwanamke hapajatokea mkuu zaidi ya Yohana Mbatizaji.
lakini aliye mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni
Lakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko Yohana.
ni mkuu kuliko Yohana.
Yesu anasema yule mdogo mbinguni, yule malaika mdogo ama yule mtu mdogo mbinguni, Yohana yuko chini yake. Lakini ulimwengu mzima, kwa wale ambao wamezaliwa na mwanamke, yani mbegu ya mwanaume imeingia mwanamke akazaa, Yesu anasema hakuna mkuu zaidi ya Yohana. So Yesu anamaanisha nini? Yesu ana plead. Yesu anakuomba, Yesu ananiomba, anaambia tafadhali sikiza. Yohana anakuambia nini? Sasa acha tuende kwa Yohana 1:29.
Yohana 1 mstari wa 29. Siku iliyofuatia Yohana alimwona Yesu akimjia akasema, tazama.
Yohana akasema mpaka hapo. Yohana ni mkubwa zaidi ya kila mtu amezaliwa na mwanamke. Unaamini Yohana ni mkubwa zaidi yako? Unaamini ndani ya moyo wako wote kwa sababu Yesu Kristo amesema? Basi nafaa umsikize Yohana. Hivyo ndio Yesu anasema. Haufai kusikia sauti nyingine yoyote isipokuwa ya Yesu. Anakuambia ufanye nini kwa Yohana? Yohana anakuambia tazama. Yohana anakuambia umtazame yeye. Kuna mtu ambaye Yohana anakuambia umtazame. Yohana ajienui, Yohana ajianyeka chini ili mimi na wewe tuweze kumtazama nani? Yesu Kristo. Yohana anakuambia tazama. Hapa kwa kutazama, umekuwa ukitazama nini? Ya Yohana anakuambia umtazame Yesu.
Yesu.
So kuna mengi ambayo unaweza kutazama. Watu walipokuwa jangwani, Waisraeli walipokuwa jangwani, walipoasi, katika kitabu cha Hesabu, walipoasi, Mungu alimwambia Musa atengeze nyoka ya shaba. Mungu alituma nyoka za moto zikawa zinawaua, wakiumwa wanauawa. So Mungu akamwambia Musa, tengeza nyoka ya shaba ienue juu. Mtu yote ambaye atakaye itazama nyoka ya shaba ataishi. Haijalishi sumu ilikuwa inaelekea kufika kwa moyo, huyu mtu afe.
Angeinua shingo hivi angalie nyoka ya shaba, kutazama tu, hiyo sumu ingekuwa neutralized. Ingepigwa hiyo sumu na mtazamo wa nyoka wa shaba tu, huyu mtu angeishi, angeamka tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tazama, tazama, tazama nyoka wa shaba ambaye ni Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Hivyo ndio Mungu anasema. So Yohana akikwambia mtazame Yesu Kristo, Yohana ni mkubwa zaidi ya wanadamu wote.
Amen.
So itakuwa kiburi. Yohana mwenyewe anamtazama Yesu Kristo, naye ndio firstborn wa wote waliozaliwa na wanawake, na mimi natazama sehemu nyingine. So hii inakuwa kiburi. Yohana anakuambia mtazame Yesu Kristo. Yesu mtazame. Na unamtazama na imani. Unamtazama na imani kwamba namtazama na kuna kitu ambacho Yohana anasema Yesu anakiondoa. So mtazame Yesu Kristo, usitazame mawazo yako, usitazame njia zako. Mephibosheth angetazama miguu yake, angeenda kwa Daudi. Mephibosheth aliweka kando mtazamo wa mwili wake, akavuka kutoka kwake, akatazama neno la mfalme, akaenda akakaa kwa meza ya mfalme. Usitazame udhaifu wako.
Amen.
Usitazame udhaifu wako.
Amen.
Sawa sawa, usitazame udhaifu wako. Yohana asemi tazama asili yako. Yohana anakuambia tazama. Hiyo ndio neno la kwanza, tazama. Bwana Yesu asifiwe. Usitazame maisha yako ya kale. Usirudi tena kwa uzinzi, usiyatazame hayo. Hapa tuwe pamoja. Akikwambia tazama, akwambia utazame yale maisha yako ya kale. Usitazame ulevi, usitazame wanawake, usitazame wanaume, usitazame uzinzi, usitazame usherati, usimtazame Adamu wa kwanza, usitazame chochote kile ambacho ni kiovu, usitazame hicho. Anakuambia sasa mtazame nani? Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Na ukimtazama Yesu Kristo inamaanisha mtazamo wako ni mmoja tu. Sawa Juma? Mtazamo wako ni mmoja tu kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Ukiwa unatazama Yesu, hautatazama ulimwengu, hautatazama matendo machafu ya ulimwengu, kwa sababu focus yako inamtazama nani? Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Endelea, hiyo ndio kutazama.
Tazama mwana kondoo wa Mungu.
Yesu anaitwa mwana kondoo wa Mungu. Kwa nini Yesu anaitwa mwana kondoo wa Mungu? Zamani watu walikuwa kiasi katika Mambo ya Walawi 4 mstari wa 27 ukishuka, Mambo ya Walawi 16 mstari wa 21 ukishuka, utaona jinsi wanadamu walikuwa wanasamehewa dhambi. Mwanadamu alikuwa anasamehewa dhambi kupitia mwana kondoo. Abraham alipomweka Isaka, Mungu alimtoa Isaka alafu akaeka kondoo. Isaka akatolewa, kondoo akafanya nini? Kondoo akaekwa. Mungu anasema huyu kondoo ambaye alimtoa Mungu anasema nimekutolea kondoo, wewe utolewe, alafu kondoo ambaye ni Yesu Kristo aekwe kwa niaba yako. Inaitwa substitution.
Amen.
Inaitwa substitution.
Amen.
Yeah. So Yohana akikwambia tazama, anakwambia mtazame mwana kondoo. Kwa nini mwana kondoo? Inamaanisha dhambi zilikuwa zinachukuliwa na nani? Kondoo. Dhambi zilikuwa zinachukuliwa na kondoo. Tarejelea tena kwa uwezo wa Mungu. Kondoo ndo alikuwa anachukua dhambi kwa uwezo wa Mungu. Kondoo ndo alikuwa anachukua dhambi. So Yohana anakuambia mtazame kondoo anayechukua dhambi zako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ndio Yohana anasema. Yohana anasema mtazame kondoo ambaye anachukua dhambi zako. Mtazame kondoo ambaye anachukua dhambi zako. Yohana anasema hivyo. So unamtazama na imani yani. Tazama na imani. Haiwezi kuambia tazama kondoo alafu kwa nini nimtazame kondoo? Kondoo ndo alikuwa anachukua dhambi. Sasa inamaanisha dhambi zangu zinachukuliwa na ule kondoo, naambiwa nimtazame na niamini, na uamini ziwe zimechukuliwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, ndio maana Yohana anasema hivyo, tazama mwana kondoo wa, endelea.
Tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Mwana kondoo wa Alfani, mwana kondoo wa Kamau, mwana kondoo wa Njoroge, mwana kondoo wa Huseni. Tuwe makini hapo. Mwana kondoo wa mtumishi? No. Mwana kondoo wa Musa? No. Mwana kondoo wa Abrahamu? No. Kwa nini si kondoo wa Abrahamu? Kwa nini si kondoo wa Musa? Lakini hawa ni watakatifu. Mungu anasema kondoo hao hawatoshi kuondoa dhambi.
Yes.
Mungu anasema mwana kondoo wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kondoo wa Mungu, mwana kondoo wa Mungu. Nitakuwaje na shaka na mwana kondoo wa Mungu? Musa angekuwa ametoa, ningekuwa na shaka. Mimi nikitoa, kuwa na shaka mimi nikitoa kondoo. Kuwa na shaka mimi nikikutolea kondoo, hizo siku za huko nyuma, kuwa na shaka na huyo kondoo wangu. Lakini wapendwa, Mungu akitoa kondoo, usiwe na shaka.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Usiwe, ondoa shaka yako yote.
Amen.
Kwa sababu gani? Ni Mungu ndo ametoa kondoo. Ina maana kondoo kabla atolewe, Mungu alikuwa anamchunguza. Huyu kondoo ako na mawaa, Mungu anamchunguza huyu kondoo, anaona 100% hana. Huyu kondoo miguu yake 100% iko sawa. Huyu kondoo usafi ni msafi. Mungu anasema huyu kondoo nimependezwa naye na ni kondoo wake. Sasa Yohana anakuambia mtazame huyo kondoo wa Mungu
Amen.
achukuae
Dhambi za ulimwengu.
Dhambi ya ulimwengu.
dhambi ya ulimwengu.
Ya ulimwengu.
Wakumbuka Warumi 5 mstari wa 12.
Mbili.
Regelea hapo. So kuna kitu huyu kondoo anachukua, na Yohana anakuonyesha, na si kondoo wa kawaida, ni kondoo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah. Na anachukua dhambi kutoka wapi? Anaitoa wapi? Na ni gani iliingia na ni gani inatolewa? Iliingia wapi? Kumbuka ulimwengu haukubadilishwa, si ndio? Ulimwengu ni ule.
Ule ule.
Soma
Warumi 5 mstari wa 12.
Warumi 5 mstari wa 12.
Kwa hiyo kama vile dhambi ilivyoingia ulimwenguni.
Dhambi iliingia ulimwenguni kupitia Adamu wa kwanza ambaye ni Adamu mwenye dhambi, si ndio? Mungu akatoa Adamu wa kwanza akaleta Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo.
Kristo.
Akija kuchukua dhambi yako, Yohana ambaye ni firstborn wa sisi sote, wachungaji wote wako chini ya Yohana, asema Yesu Kristo.
Amen.
Yohana anawaambia sasa, mtazameni mwana kondoo wa Mungu.
Wa Mungu.
Kwa nini tumwangalie mwana kondoo? Kondoo ndo alikuwa anachukua dhambi. So anatuambia tumwangalie Yesu Kristo, Adamu wa pili, mwana kondoo wa Mungu, anachukua dhambi ya ulimwengu. Inamaanisha ile iliingia na ulimwengu kwa Adam, ulimwengu ni moyo wako. Mungu ametuma kondoo ambaye ni Yesu Kristo, akazichukua akaziweka kwa kondoo ambaye ni Yesu Kristo. Yohana anakuambia angalia, Yesu Kristo anaziondoa ulimwenguni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndo Mungu anasema.
Amen. Amen.
Ziliingia wapi?
Ulimwenguni.
Zilitolewa wapi? Ulimwenguni.
Ulimwenguni.
Ulimwengu utakuwa na dhambi?
Hauna.
Ni kwa sababu mwanakondoo amezichukua akaenda nazo.
Amen.
Kwa wale wanaamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ndio dhambi ilitolewa ulimwenguni. Iliingia na Adam, Mungu akatafuta kondoo, akatuma kondoo katika ulimwengu. Kwa nini kondoo anatuma ulimwenguni? Kuna dhambi. Mungu akaichukua akaiweka kwa Yesu Kristo. Yohana ananiambia mwangalie yule kondoo. Kwani kuna nini ajabu mpaka nimwangalie huyo kondoo? Anasema ni kondoo wa Mungu. Oh, Mungu ametoa kondoo. Anachukua dhambi ya ulimwengu. Kuchukua inamaanisha kuondoka nayo. Biblia ya Kizungu inasema take it away. Hili neno ndio lilikuwa likigonga moyo wangu kuanzia jana. Take it away. Taking, anaichukua. Away inamaanisha anaondoka nayo. Tazama mwanakondoo wa Mungu achukuae. Maandiko mengine yanasema aondoae. Yaani ni neno moja, anaiondoa kwa ulimwengu. Ili ile dhambi iliingia kwa ulimwengu isiwe sehemu tena kwa ulimwengu, ikawa sehemu kwa kondoo ambaye anaitwa Yesu Kristo.
Amen.
Mfano mdogo kabisa, ziliingia dhambi 1000, sawa? Kwa ulimwengu zimeingia dhambi 1000. Mwanakondoo amekuja, ameondoa ngapi? Ameondoa the same same 1000. Then ulimwengu unabaki mtakatifu kwa sababu dhambi zake zimeondolewa zikawekwa kwa kondoo. Zile ziliingia ndio hizo kondoo alitoka nazo. Umeelewa?
Naelewa mpaka hapo.
So Adamu wa kwanza ameweka dhambi.
Ameiweka,
Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo kondoo wa Mungu amefanya nini?
ameichukua.
Ameiondoa kwa ulimwengu.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, samani. Kwa mtu mmoja ambaye ni Adam, dhambi iliingia ulimwenguni.
Ulimwenguni.
Romans 5:12. Ulimwengu ni wewe. Then next, tazama Yohana 1:29. Tazama mwana kondoo wa Mungu achukue dhambi ya ulimwengu.
Ulimwengu.
Ile imeingia kwa ulimwengu ndio imetolewa.
Amen.
Then ulimwengu unabaki pasipo na dhambi kwa wale ambao wanaamini.
Amen.
Umeelewa? Yes.
Amen.
Na ujiamini wewe, umwamini mtumishi, uamini kondoo ambaye Mungu mwenyewe amemtuma, Yesu Kristo, na Mungu aliyemtoa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatuko mbali kumaliza, kwa tuna subra.
Amen.
So mwanakondoo alipochukua hiyo dhambi, acha tuzidi tu kuangalia, si mwanakondoo tu alichukua, bali hata Mungu mwenyewe alijihusisha kwa kutoa hizo dhambi na kuziweka kwa mwanakondoo. Tuangalie Isaia 53 mstari wa 6. Mwanakondoo amechukua, Yesu amechukua. Nani alimpatia hizo dhambi? Nani alitaka achukue? Nani alizihamisha kutoka kwa ulimwengu kwenda kwa mwanakondoo? Nani alihamisha? Ni Mungu mwenyewe. Yes, Isaia 53, Isaia 53 verse 6, unaweza kunisomea?
Isaia 53 mstari wa 6. Sisi sote kama kondoo tumepotea,
Mungu anasema wanadamu wote wamepotea, sote tumepotea.
kila mmoja wetu ameangukia njia yake mwenyewe,
Kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe,
naye Bwana
naye Bwana.
aliiweka juu yake
Bwana imeandikwa kwa herufi kubwa, inamaanisha Mungu. Bwana aliweka juu yake
maovu yetu sisi sote.
maovu yetu sisi sote. Mungu ndo amechukua dhambi zako, amechukua maovu. Maovu ni yale umetenda. Maovu ni yale umetenda, personal umetenda. Mungu amechukua yote akaweka juu ya nani? Juu ya Yesu Kristo. Yohana anakuambia tazama mwana kondoo wa Mungu achukuae. Kuchukua inamaanisha anaondoka nazo dhambi za ulimwengu. Mungu aliziweka kwa Yesu na Yesu akaondoka nazo.
Amen.
Wakorintho wa kwanza, samani, Wakorintho wa pili 5:21. Wakorintho wa pili 5.
Wakorintho wa pili 5:21. Kwa maana Mungu alimfanya yeye,
Mungu alimfanya. Unaona Mungu yuko wapi? Mungu kuna kitu anafanya. Mungu anatoa dhambi kwa ulimwengu, anaiweka kwa kondoo ambaye ni Yesu Kristo, ambaye hakuwa na dhambi, lakini kwa sababu Mungu amechukua dhambi za ulimwengu ameweka kwa Yesu Kristo. Yesu sasa atakuwa na dhambi.
kwa maana Mungu alimfanya yeye asiyekuwa na dhambi
Mungu alimfanya yeye asiyekuwa na dhambi kuwa dhambi
kuwa dhambi kwa ajili yetu,
kwa ajili yetu,
ili sisi tupate kufanywa haki ya Mungu.
ili sisi tupate kufanywa haki ya Mungu. Rejelea Yohana tukisonga mbele, Yohana 1:29. Waona Mungu ndo alimfanya Yesu. Mungu ndo alimfanya Yesu.
Yohana 1 mstari wa 29. Siku iliyofuata Yohana alimwona Yesu
Siku iliyofuata Yohana alimuona Yesu akimjia akasema, tazama
akimjia akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu
mwana kondoo wa Mungu
aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
aichukuae. Je, uko mahali hapa unaamini 100% bila shaka kwamba Mungu venye anasema hivyo, Yesu ameondoa hiyo dhambi ya ulimwengu? Maanake hata tukienda mbele na kama hujaamini, itakuwa kuna kitu ambacho haujapokea. Mwana kondoo wa Mungu au achukuae dhambi ya ulimwengu.
Ya ulimwengu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So paka hapo unaamini dhambi iko kwa nani?
Iko kwa Yesu Kristo.
Waraka wa kwanza wa Petro 2:24. Yesu akawa anasisitiza dhambi haiko kwa ulimwengu, kwa wale wanaamini, lakini dhambi imewekwa kwa mwili wake. Yesu akawa anasema haiko kwa moyo wako tena, haiko kwa ulimwengu tena, iko kwa mwili wake. Ndio maana tunasoma hii position ya dhambi sahi.
Upitie hicho kitabu, Yesu anasema iko kwa mwili wake. So itakuwa ni kutokuamini kuendelea kuamini kwamba iko kwa moyo wako, na Yesu anasema iko kwa mwili wake. Unaweza kusoma
Amen.
Waraka wa kwanza wa Petro 2:24.
Waraka wa kwanza wa Petro 2:24, Yesu anasema hivi.
Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake.
Mpaka hapo Yesu anasema yeye mwenyewe ambaye sasa yuko mkono wa kuume wa Mungu, anasema yeye mwenyewe alizichukua dhambi zako na zangu katika mwili wake. Yesu alipewa mwili ili huo mwili uweze kubeba dhambi zako.
Amen.
Ndani ya huo mwili kuna damu, iliyo damu ipate kuosha dhambi zako. Mwili ni wa kubeba dhambi, na damu iliyo ndani ya Yesu Kristo ni ya kuosha dhambi zako na zangu katika ukamilifu.
Amen.
Rejelea tena mpaka hapo hiyo sentence.
Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake.
Mpaka hapo. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zako zote, maovu yako na yangu yote kwa mwili wake.
Amen.
So maovu yako yakawa kwa mwili wa Yesu, maovu yangu yakawa kwa mwili wa Yesu. Usherati wangu wako, uzinzi, chuki, hasira, faraka, kutoa mimba, kusema itolewe, uizi wako wote ukawa umebandikwa. Usiona mtu amekata tu tatu hizi kujichora chora. So maovu yako yote na yangu yote ya ulimwengu wote uliyekuwa kwa mwili wa Yesu Kristo. So Yesu akawa sasa si mtakatifu tena. Yesu akawa sasa si kondoo bila mawaa, ni kondoo mwenye mawaa, kwa sababu mawani yako, mawani yangu yamekuwa transferred na Mungu kutoka kwako na kwangu kuwekwa kwa Yesu Kristo. So kama wewe unaweza muona mtu ambaye amechora tatu mwili mzima, so Yesu anaonekana hivyo sasa kwa sababu ya dhambi zako na dhambi zangu na maovu yako na yangu, ili kusiwe tena na connection between yale uchafu na wewe. Na kama kuna connection between yale ya kale na wewe, ina maana hujaamini kwamba zimeondolewa zikawekwa kwa Yesu Kristo, ndio maana zinakusumbua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes. Kama uzinzi unanisumbua, umechukuliwa, umekuwa kwa Yesu, hauko kwangu, utanisumbua tena? Hautanisumbua. Yesu anasema uko kwa mwili wake. Weza isoma yote?
Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake,
Katika mwili wake. Baada ya kubeba kwa mwili wake alizipeleka wapi?
Juu ya mti.
Yesu mpaka hapo akazipeleka juu ya mti. Maandiko yanasema tazama mwana kondoo wa Mungu achukue dhambi ya ulimwengu. Take it away. Anaichukua na kwa mwili wake, alafu ku take away inamaanisha anaipeleka mbali na ulimwengu, anaipeleka msalabani. Kwa nini anapeleka msalabani? Nini inapelekwa msalabani? Maovu yako yote Samu, uovu wako wote, dhambi zako na zangu zote zinachukuliwa, zinapelekwa msalabani na Yesu Kristo. Zimebebwa wapi? Zimebebwa kwa mwili wake. Na Yesu anasema ziko kwa mwili wake, anazipeleka msalabani. Endelea.
Ili kwamba tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, ili kwamba tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi,
Ili kwamba tuwe wafu, yani tufe pamoja na Yesu Kristo pale msalabani. Yesu anaenda msalabani, anasema tufe na yeye katika mambo ya dhambi, tabia za dhambi, karakta za dhambi, mwenendo ya dhambi, attitude, tabia, mazoea zimeondolewa na Yesu Kristo, amezichukua. Twaenda kufa na yeye na twafa na yeye kwa msalabani, ili tusiishi tena katika hiyo.
Amen.
Usiwe tena mtumwa wa hayo.
Amen.
Endelea.
Tupate kuishi katika haki.
Tupate kuishi katika haki. Endelea.
Kwa kupigwa kwake ninyi mumeponywa.
Kwa kupigwa kwa Yesu Kristo, Mungu anasema umepona ugonjwa wa dhambi, umepona uzinzi, umepona chuki, umepona hasira, umepona kiburi, umepona faraka, umepona. Maana zilikuwa kwa Yesu akaenda msalabani, zikapigwa pale msalabani, damu ikamwagika. Nani alikuwa anazipiga? Mungu. Tulikuwa tunamalizia, Mungu ndo alikuwa anazipiga. Unaweza angalia kitabu cha Warumi 8 mstari wa 3, Mungu ndo alikuwa anazihukumu. Mungu ndo alikuwa anazihukumu. Tafadhali ondoa kutokuamini. Yes.
Warumi 8 mstari wa 3.
Warumi 8 mstari wa 3.
Kwa maana kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya,
Kwa maana kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya,
kwa vile ilivyokuwa dhaifu katika mwili,
kwa vile sheria ilikuwa dhaifu katika mwili,
Mungu kwa kumtuma mwanaye mwenyewe
Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe ambaye ni Yesu Kristo,
kwa mfano wa mwanadamu mwenye mwili ulio wa dhambi,
kwa mfano wa mwanadamu mwenye mwili wa dhambi,
na kwa ajili ya dhambi
dhambi zako, kwa ajili ya dhambi, kwa ajili ya dhambi, dhambi za nani? Kwa ajili ya dhambi. Endelea.
yeye aliihukumu dhambi katika mwili.
Mungu alihukumu, Mungu alihukumu dhambi zako katika mwili wa Yesu Kristo.
Amen.
Kumbuka tumesoma waraka wa kwanza wa Petro 2 mstari wa 24 kwamba dhambi zako na zangu zimewekwa kwa mwili wa nani?
4. Wa Yesu Kristo.
Yesu. Yesu akiwa msalabani, dhambi zako ziko wapi? Ziko kwa moyo wako ama kwa mwili wa Yesu Kristo?
Kwa mwili wa Yesu.
Kwa mwili wa Yesu Kristo. So Mungu anahukumu dhambi zako na zangu kwa mwili wa Yesu Kristo. Mungu anahukumu dhambi zako kwa mwili. Kwa nini kwa mwili wa Yesu Kristo? Waraka wa kwanza wa Petro, dhambi zako na zangu ziliwekwa kwa mwili wa Yesu Kristo. Yohana, tazama mwana-kondoo wa Mungu achukue dhambi ya ulimwengu, zilichukuliwa kwa mwili wa Yesu Kristo. Yesu akasema ziko kwa mwili wake, akaenda msalabani. Mungu anaziona, Mungu akazihukumu kwa mwili wa Yesu Kristo, ili wewe uwe bila hukumu na utembee katika utakatifu wa ile kazi ambayo Mungu ameimaliza pale msalabani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So Mungu alipokuwa na hukumu hizi dhambi, anahukumu dhambi zako, damu ilikuwa inamwagika. Damu ilikuwa inamwagika kwa mwili wa Yesu Kristo. Kwa nini damu ilikuwa inamwagika? Damu kazi yake ni nini? Katika hizi vitabu viwili tuwe makini sana. Waibrania 9:22. Mungu anasema kwa Ibrania, utasoma hizi vitabu viwili, utaweka mkono kwa Ibrania 9 mstari 22, alafu pia weka mkono kwa Mathayo 26:28. Mungu anapiga dhambi zako, anapiga dhambi zangu kwa mwili wa Yesu Kristo, alafu damu inamwagika. Kwa nini damu inamwagika? Unaweza soma Waibrania 9. Waibrania inataka nini?
Waebrania 9 mstari wa 22. Kwa kweli sheria hudai kwamba
Kwa kuwa sheria ya Mungu dai kwamba,
karibu kila kitu kitakaswe kwa damu,
mpaka hapo, kila kitu inamaanisha dhambi zako, kila kitu inamaanisha uovu wako, kila kitu inamaanisha njia zako mbaya, kila kitu inamaanisha maisha yako ya kale, kila kitu inamaanisha attitude, inamaanisha mwenendo. Mungu anasema kila kitu kinafaa kisafishwe
kwa damu, wala pasipo kumwaga damu
kwa damu, wala pasipo damu kumwagika
hakuna msamaha wa dhambi.
hakuna msamaha wa dhambi. Hiyo ni andiko la Bwana. Mungu anasimama anasema dhambi ili iondolewe, ili uoshwe, lazima damu ifanye nini? Imwagike. Mungu anasema kama damu haitamwagika, dhambi haitaondolewa. So huyu ni shahidi wa kwanza wa Ibrania 9 mstari wa 22. Atasimama mlangoni mbinguni, anasimama mbinguni, anasimama wakati mimi na yeye tunakuja kuingia, anatuambia amuingii, hamutaondolewa dhambi mpaka damu imwagike. Sawa sawa. Huyu ni malaika wa kwanza anasema hivyo. Natoa mfano, anakwambia hauwezi ingia. Ana hawezi ingia mbinguni, Sama hawezi ingia mbinguni, Moses hawezi ingia mbinguni, Mpendo hawezi ingia mbinguni, huwezi ingia mbinguni, mimi siwezi ingia mbinguni. Hilo neno limesimama hivyo mlangoni pa Mungu. Anasema lazima kumwagike damu ndio dhambi ifanye nini?
Iondolewe.
Huyu yuko sawa. Hacha tuende sasa kwa andiko la Mathayo 26:28.
Mathayo Mtakatifu 26:28.
Yesu akasema hivi.
Hii ndiyo damu yangu ya agano.
Yesu akawa anamwambia yule malaika ambao amekuzuia. Yesu akawa anamwambia yule malaika sasa, anaambia malaika, neno la Mungu, wewe hii, Yesu anasema hii damu yake sasa. Yesu anaambia yule malaika ambaye mlangoni, ambaye huenda anaitwa shaka yako, huenda anaitwa shaka yangu na wewe. Yule malaika ambaye anakuzuia anasema Katika Waebrania 9:22 anasema lazima damu imwagike, na yuko sawa kabisa huyo malaika. Lazima damu imwagike ndio dhambi iondolewe. Dhambi zako haziondolewi maanake damu haijamwagika. Yesu anasema, hey malaika, hey neno la Mungu, wewe ambaye pia wasikia, mimi ambaye pia nasikia, hii ndiyo damu,
Hii ndiyo damu yangu ya agano,
hii ndiyo damu yangu ya agano
ile imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
ile imwagikayo. Ya Yesu damu inamwagika kwa ajili ya wengi wapate ondoleo la dhambi.
Amen.
Yesu anajibu huyu malaika, Yesu anajibu hili neno. Huyu malaika anasema sawa sawa, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa wale wameamini wamepata ondoleo la dhambi, wanakubaliana na Yesu Kristo. Malaika anafungua mlango, mteule aliyechaguliwa kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu na akaishi maisha matakatifu hapa duniani anaingia. Bwana Yesu asifiwe. So hayo maandiko mawili, kama damu haikumwagika haujaondolewa dhambi, lakini kama damu ilimwagika, basi ni hakika Mungu anakuita uamini kwamba dhambi zako zote kwa uwezo wa Mungu zimeondolewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio kazi Yesu alikuja kufanya duniani. Na neno la mwisho Yesu msalabani amesema
Kwisha.
kazi ya kumkomboa mwanadamu kutoka kwa dhambi imekamilika.
Amen.
Hivyo ndio Yesu amesema. So ni mwanadamu sasa aishi maisha matakatifu ya kutembea katika utiifu wa amri za Mungu. Usiibe, usiibe, haitawahi badilika. Usizini, usizini, haitawahi badilika. Usiwe na sanamu, haitawahi badilika. Usiabudu Mungu mwingine, haitawahi badilika. Haitawahi kubadilika. Kumbuke siku ya Bwana na uitakase. Kumbuke sabato ya Bwana, haitawahi badilika. Waheshimu wazazi, haitawahi kubadilika. Wa kiroho na wa kimwili, Mungu ni mzazi wa kwanza, haitawahi kubadilika. Usiibe, haitawahi kubadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya Yesu anakufa. Yesu alizaliwa afe. Wewe umezaliwa at least uishi. Yesu anazaliwa afe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anazaliwa afe kwa ajili ya dhambi zako. Anazaliwa afe. Na inakuwaje nitakuwa na dhambi tena? Na wakati yeye alizaliwa kusudi ni azaliwe aje afe. Na mimi naye at least tukizaa watoto tuwazao waishi, watusomeshe, watusaidie tuwasomeshe. Hawazaliwi wafe kwa sababu ya niaba ya mtu mwingine licha kuwa atakufa. Yesu anazaliwa afe kwa ajili ya dhambi zako na zangu. Hiyo ndio reality ya neno la Bwana, hiyo ndio faith. So msalabani Yesu alisema imekwisha. Weza soma Wakolosai kwanza. Wataka kusoma? Weza soma Wakolosai 1:20 na Wakolosai kwanza ya Wakolosai 1:22. Wakolosai 1:22.
Kolosai 1 mstari wa 22. Lakini sasa Mungu amewapatanisha nyinyi kwa njia ya mwili wa Kristo,
Lakini sasa Mungu amewapatanisha. Mungu amewapatanisha nyinyi
kwa njia ya mwili wa Kristo,
kwa njia ya mwili wa Kristo
kwa kupitia mauti, ili awalete mbele zake mkiwa watakatifu bila dosari wala lawama.
kwa kupitia mauti, ili awalete mbele zake. So Mungu kupitia mauti ya Yesu Kristo, mauti ya Yesu wafe, mimi na wewe tupelekwe mbele za Mungu tukiwa watakatifu bila dosari. Dosari inamaanisha bila doa. Kwa mauti ya Yesu Kristo, deni lako la dhambi, langu la dhambi limelipwa kamilifu, tuwe bila doa, watakatifu. Mtakatifu ni mtu ambaye ameondolewa dhambi katika moyo wake. Mtakatifu ni ulimwengu ambaye Yesu ameondoa dhambi, alafu akaweka nini? Utakatifu. Wakumbuka Adamu wa kwanza aliweka dhambi. Adamu wa pili ambaye ni Yesu ameotoka na dhambi, alafu akaweka nini? Utakatifu. So ulimwengu kabaki na utakatifu kwa wale ambao wanaamini utakatifu katika Kristo Yesu na wanatembea katika mwenendo wao katika utakatifu. So Yesu ameweka nini?
Amen. Utakatifu.
Utakatifu wa Kolosai 1:22. Tukimalizia kitabu cha Warumi, baada ya Yesu kufa alifufuka. Warumi 4.
Yesu alikufa uwe mtakatifu.
Warumi 4.
Kabla Warumi 4 tafadhali, acha tuangalie Yohana, alafu tamaliza na Warumi. Baada ya Yesu akiwa anakufa, Yohana 19 mstari wa 30, kuna neno samani, kuna neno inafaa ulisikize kwa makini sana. Yesu akiwa pale msalabani, neno la mwisho alikuwa anakuhakikishia nini? Yes. Yes, unaweza soma.
Yohana Mtakatifu 19 mstari wa 30. Baada ya kuionja hiyo siki, Yesu akasema.
Yesu anamwambia nani? Yesu anakuambia wewe. Yesu anaambia ulimwengu, tafadhali ichukulie personal. Ichukulie personal. Yesu anapaza sauti, anampazia nani? Anamwambia nani haya maneno?
Mimi.
Inamaanisha anakuambia wewe ambaye amekuchukulia deni lako la dhambi. Mimi ambaye Yesu amechukulia deni langu la dhambi.
Baada ya kuonja hiyo siki, Yesu akasema, imekwisha. Akainamisha kichwa chake akakata roho.
Yes. Yesu anajua anaenda kufa. Anasema imekwisha. Imekwisha, na kuhakikishia imekwisha, usiwe na wazo lingine lolote lile. Yesu anakuhakikishia pale msalabani kwamba deni lako la dhambi imekwisha. Alafu roho yake inafanya nini? Inatoka. So kabla roho itoke, alisema imekwisha.
Kwisha.
Na ninajuaje ni deni la dhambi? Najuaje ni deni la dhambi? Event inayofuata. Ukiona Yesu anasema imekwisha na roho inatoka, inamaanisha akisema imekwisha na roho imetoka, inamaanisha amesema imekwisha alafu akafa. Waelewa? Amesema imekwisha alafu akafa. Mshahara wa dhambi ni?
Mauti.
So hii kwisha inamaanisha deni lako la dhambi ndio limefanya nini?
Imelipwa.
Limekwisha.
Amen.
Warumi 6:23.
Warumi 6:23. Unaweza kusoma? Waelewa hizi steps. Yesu anakunywa siki, anajua roho yake inatoka, anajua mshahara wa dhambi ni mauti, anajua roho yake ikitoka deni la dhambi litakuwa limekwisha. So kabla roho yake kutoka, roho yake inakaribia kutoka, anakuambia wewe uliye ulimwengu, Ann, Juma, Peter, Moses, mpendwa, mimi, Sam, Morris. Yesu anasema imekwisha, alafu anakata roho. Hii imekwisha ina maana alikuwa
Anakufa.
na kifa nini nakwisha. Unaweza soma Warumi 6:23.
Warumi 6 mstari wa 23. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti,
Kwa maana mshahara wa dhambi zako zote mbele za Mungu na zangu ni mauti ya Yesu Kristo.
Amen.
Ndio maana Yesu akasema imekwisha, alafu akapeana mauti yake, kwa sababu dhambi zako na zangu zimelipwa mbele za Mungu katika ukamilifu wa mauti ya Yesu Kristo. Na karama,
bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
baada ya kuamini mauti ya Yesu Kristo amelipa deni lako la dhambi, zawadi ni hii, gift, uzima wa milele
Wa milele.
Katika Yesu Kristo Bwana wetu.
katika Yesu Kristo Bwana wetu. Yesu hakufa tu, siku ya tatu alifufuka. Tukimalizia Warumi 4, Warumi 4:25.
Warumi 4 mstari wa 25.
Warumi 4 mstari wa 25.
Alitolewa afe kwa ajili ya dhambi zetu,
Yesu alitolewa afe, alizaliwa afe na alitolewa afe kwa ajili ya dhambi zako na zangu.
naye alifufuka kwa ajili yetu
Yesu alifufuka kwa ajili yetu
ili tuhesabiwe haki.
ili uhesabiwe haki.
Amen.
Yesu anakufa kwa ajili ya dhambi zako na zangu ili tuwe watakatifu. Yesu anafufuliwa kwa sababu yako na yangu ili uwe mwenye haki kupitia kufufuliwa na kufa kwa Yesu Kristo. Mungu anasema heri mtu yule ambaye Mungu amemhesabia haki, si kutoka kwa matendo yake, lakini kwa matendo ya Yesu Kristo.
Kristo.
Hapo hapo tu Warumi 4 mstari wa 6. Warumi 4 mstari wa 6.
Warumi 4 mstari wa 6. Daudi pia alisema hivyo hivyo anenapo juu ya baraka,
Daudi pia alinena hivyo hivyo, Daudi pia alisema hivyo hivyo aliponena juu ya baraka.
juu ya baraka za mtu ambaye Mungu humhesabia haki pasipo matendo.
Mungu umhesabia haki pasipo matendo. Amehesabiwa haki pasipo chochote kile chake amefanya, lakini kwa yale yote ambayo Yesu Kristo amefanya nini?
Amefanya.
Ameyafanya. Mstari wa 7.
Wamebarikiwa wale ambao uovu wao umesamehewa.
Uovu wetu umesamehewa kwa kutoka kwa roho ya Yesu Kristo. Imekwisha, roho ya Yesu ikatoka. Mshahara wa dhambi ni mauti. Yesu akalipa deni lako na langu la dhambi mbele za Mungu. Mungu anasema wamebarikiwa hao. Tukimalizia na mstari wa 8.
Amebarikiwa mtu yule ambaye Mungu amhesabii dhambi zake.
Amebarikiwa mtu yule, amebarikiwa mtu yule ambaye amesikiza Injili na akaamini sauti ya Yesu Kristo kwamba deni lake la dhambi limelipwa na Yesu Kristo. Deni lake la dhambi limewekwa kwa Yesu Kristo na Yesu akaondoka nalo. Na Yesu akampatia utakatifu na akampatia haki. Mungu anasema amebarikiwa mtu huyo ambaye Bwana amhesabii.
Amen. Zake.
Regelea tena.
Warumi 4 mstari wa 8. Amebarikiwa mtu yule ambaye Mungu amhesabii dhambi zake.
Amen.
Mungu amhesabii huyo mtu dhambi zake.
Dhambi zake.
Hilo neno ni zito. Mara kwanza nani alikuwa ametuhesabia dhambi?
Mungu.
Mungu, si ndio? Adam aliasi, Mungu akatuhesabia dhambi.
Dhambi.
Mara ya pili baada ya Adamu wa pili, nani atuhesabii dhambi?
Mungu.
Mungu akuhesabii dhambi kwa sababu ya kile ambacho Adamu wa pili amekiondoa na akakupatia utakatifu. Mungu anasema amebarikiwa mtu yule ambaye yeye Mungu hamuhesabii dhambi kwa sababu ya ile kazi ambayo Yesu amekufanyia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So weka imani kwa Mungu na naamini Mungu atamaliza ile kazi yake ambayo amekuwa akianza katika wale ambao hawajapokea wokovu wa kibibilia.
Amen.
Sasa tuamini, tuombe. E Mungu Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako Bwana. Asante kwa ushirika huu Bwana ambao umetupatia wa Africa Repent, na kushukuru na kutukuza Bwana. Asante Mungu kwa sababu kupitia Kristo Yesu umetuonyesha jinsi tumefanyika wenye dhambi kupitia baba mmoja ambaye anaitwa Adam, dhambi ilipoingia ulimwenguni, na ukabadilisha Adam ukamleta Adamu wa pili, ukabadilisha ulimwengu, na Adamu wa pili ambaye alikuja kama mwanakondoo na dhambi za ulimwengu ukazichukua ukaziweka kwa Adamu wa pili, na ukatuwahimiza kupitia Yohana ambaye ni firstborn wa wanadamu wote, ukatuhimiza kwamba tumtazame Yesu Kristo ambaye ni mwanakondoo wa Mungu, akazichukua dhambi akazipeleka msalabani, Mungu zikagongelewa kwa mwili wa Yesu Kristo, ukaziadhibu e Mungu Abraham. Yesu Kristo akijua wazi mauti yake anaenda lipa deni letu la dhambi na limalizike, akatuambia imekwisha. Mungu, naomba kwa wale umewapatia imani, nenda ukawapatie ushuhuda wa kukiri ili uweze kuwaongoza katika ubatizo wako Bwana. Asante Mtakatifu wa Israeli kwa yule ambaye anasikia. Asante kwa yule ambaye Bwana yuko mahali hapa pia. Asante e Mungu. Yale tunaomba Bwana, tunaomba mwombezi wetu ambaye ni Yesu Kristo aliyekaa mkono wa kuume wa Mungu azidi kutuombea. Na ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tumeomba hata tukiamini.
Amen.
Amen. Seme neema. May the grace of the Lord Jesus Christ and the love of God, the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and amen.
Amen. Seme Baba yetu, our Father, Baba yetu uliye mbinguni, Father art in heaven, hallowed be your name, kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike,
Give us this day our daily bread.
Kula mkate wetu
Forgive us our sins as we forgive those who sin against us. Lead us not into temptation, but deliver us from the evil one.
katika kishawishi,
For power and glory and honor yours forever and ever.
milele na milele.
Amen.
Amina.
Asante. Amina.